Waziri Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Menejimenti ya Utumishi wa Umma Angela Kairuki ameuagiza uongozi wa mkoa wa Tanga kuendelea kuhakiki watumishi hewa.
Waziri Kairuki ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na baadhi ya watumishi na wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi kwa sekta ya umma mkoani Tanga. Mwandishi wetu Betha Mwambela ana taarifa zaidi kutoka Tanga.
Watumishi wa umma, wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi pamoja na watendaji wa serikali wakiwa katika kikao cha pamoja na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma Angela Kairuki, ambapo pamoja na mambo mengine ameutaka uongozi wa mkoa wa Tanga kuhakiki upya swala la watumishi hewa.
Wamebaini watumishi hewa 198. Kwa nimeendelea kuwahamasisha kwamba wasifikiri ndio wamefika mwisho, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza mpaka mwezi wa 8 mwishoni tutaweza kupima sasa zoezi hili tumefika nalo wapi. Kwa ambacho nimewambia, wao wana watumishi 22,000 kama mkoa. Kwa wao wasiridhike, waende mpaka waone kweli hatuwezi kufika watumishi 2000.
Jambo jingine lilozungumzwa na Waziri Kairuki ni kuwa kada zinazoongoza kwa watumishi hewa ni kada ya afya pamoja na walimu, ambapo kwa mwezi Juni pekee jumla ya wafanyakazi 222 wamegundulika kuwa na vyeti feki.
Na niseme tu kwamba kama serikali tunaendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba watumishi wote ambao wameingia kwa mujibu wa vyeti feki hawataweza kuendelea kwenye ajira. Tumekuwa tukifanya uhakiki, tumeanza na vyuo mbalimbali vya ualimu kuanzia pale wanapoanza kuingia tu katika mafunzo yao kuhakikisha kwamba wameingia kwa mujibu wa vyeti halali. Lakini vile vile wanapotoka, kama unavyotambua katika sekta ya elimu na sekta ya afya, wakimaliza tu shule ikishathibitika wamefaulu masomo yao, wanaajiriwa moja kwa moja.
Baadhi ya washiriki wakazungumzia matatizo yanayowakabili huku wakishauri wizara hiyo iwaandae watumishi kabla ya wakati wa kustaafu.
Ofisi yako na wizara yako itayarishe vijana kustaafu wakati wanaajiriwa. Kuna wazee ambao wanastaafu hawajui wafanye nini.
Kuna tatizo ambalo linajitokeza kama ambavyo baadhi ya wazungumzaji wametangulia. Utakuta vigezo na masharti vya idara husika au ya mfanyakazi husika vinafanana na mfanyakazi mwingine katika idara nyingine ya serikali.
Mkoa wa Tanga una jumla ya watumishi hewa 198 ambao wameipa hasara serikali shilingi bilioni 1.13. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Naam, ni Betha Mwambela na taarifa ya waziri wa utumishi na utawala bora Angela Kairuki.